Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha tena siku hii ya leo. Ni siku ambayo ni ya pekee kwetu, na leo ambayo Mungu ametupa ni siku ya baraka kwetu, ni siku ya neema, ni siku ambayo Mungu ameichagua tupate kumtumikia na tupate kumpa Mungu nafasi katika maeneo yetu. Na leo mahususi tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuomba na watumishi wa Mungu mbalimbali ambao hasa wafanya biashara na wafanyakazi wote katika nchi nzima. Mahali popote ulipo unaposikia sauti hii, ninakutakia baraka za Mungu na nikukaribishe pia. Nikukaribishe tuungane pamoja katika maombi haya. Ni maombi ambayo yanaweza akakupa namna ya kumwona Mungu katika nafasi ulionayo. Ninacho somo ambalo tutaambatanisha kwenye maombi siku ya leo ni somo zuri sana. Ni somo ambalo litakupa nafasi ya kuona msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Na nataka tu nikutie moyo kwamba siku ya leo ni siku ya pekee kwetu. Ukiona Mungu amekupa nafasi hii ya kufuatilia masomo haya online, masomo haya katika mitandao yetu, hasa kwenye peji hii ya Mchungaji Yohana Park, hautapata hasara kabisa. Mimi nakuhakikishia msaada wa Mungu ni karibu sana kwetu, na Mungu akusaidie kuona faida katika kile ambacho umeamua kumweka Mungu mbele. Usihofu kwa jambo lolote, na nilotaka nikwambie ni kwamba Mungu wetu yu karibu nasi kuliko tunavyofikiri. Kwa nataka nikukaribishe tena na nikukaribishe tena katika peji hii ya Mchungaji Yohana, na tutaenda sawa sawa, na Mungu atupe neema na wewe akupe neema kuona jinsi ambavyo unaweza ukavuka kwenye biashara au kwenye kazi ulionayo. Na Roho wa Mungu ananipa msukumo sana na mzigo kuwaombea wafanyakazi na wafanyabiashara. Haijalishi unafanya kazi wapi, haijalishi unatumika wapi, haijalishi kazi yako ni sehemu ipi, lakini ninachotaka nikwambie, msaada wa Mungu karibu kuliko unavyofikiri. Mahali unapofanya kazi, inawezekana ni unafanya biashara. Mimi nawaambiaga hakuna biashara ndogo, lakini ninachotaka nikutie moyo, msaada wa Mungu ni mkuu sana kwenye maisha yako. Usiwahi katishwa tamaa na kitu chochote, hata kama yanaonekana tofauti na ulivyokuwa umetegemea, msaada wa Mungu utakusaidia. Naomba tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu uliyejaa baraka na neema. Sante Bwana kwa sababu ndiye Mungu unayetubariki na kutuneemesha. Sante kwa huyu mtumishi wako ambaye Bwana Mungu wetu mwema, katika jina la Yesu anatufuatilia Mungu katika ibada hii, katika muda huu ambao Mungu tunaomba kwa ajili ya wafanyabiashara na wafanyakazi. Baba, katika jina la Yesu ninamweka mbele zako kwa jina la Yesu, neema yako ikawe juu yake, baraka zako zimfunike mahali popote alipo, na ukawe pamoja naye, ukaendelea kumfunika na kumsaidia. Sante Roho Mtakatifu, maana wewe ndiye Mungu utakayetufuatilia, utakayetupa neema kuenenda sawasawa na mapenzi yako. Mbariki kila moja, neema yako Mungu, na tunapotafakari somo hili tunaloambatanisha na maombi haya, baraka zako Mungu ziwe nasi, tufundishe, tuelekezwe peke yako, na neema yako Mungu iwe pamoja nasi. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni kukaribishe katika ibada hii na somo ambalo pia tutaambatanisha na maombi haya ni somo linalosema badili kinachoonekana vibaya kwa njia ya maombi. Kile kinachoonekana vibaya tunaweza tukabadili kwa njia ya maombi. Na mimi nataka nikwambie, mara nyingi watu wengi wa mitazamo yao hayawezi kufanana. Ukisoma kitabu cha pili cha Wafalme ile sura ya 4 mstari wa 38 na mstari wa 40 hadi 41, inaeleza habari ya Elisha alipoenda kwenye eneo ambalo wana wa manabii walikuwa wanapokea mafundisho. Kwa hiyo katika eneo hili kulikuwa na njaa katika nchi. Kwa hiyo akawaambia watu, telekeni sufuria, maanake bandikeni sufuria muweze kuandaa chakula kwa ajili ya kuwapa watu. Na baada ya hapo kilichotokea, wana wa manabii wakati wameshapakua chakula wanakula, mmoja alipochungulia kwenye sufuria akasema, Biblia inasema akapiga kelele. Naomba nikusomee jambo hili Na litakusaidia. Anasema basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula wakapiga kelele wakisema, mauti imo sufuriani. Mauti imo sufuriani. Anapiga kelele, anasema jamani, kilicho kwenye sufuria sio chakula bali ni mauti. Anachosema ni nini hapa? Anapiga kelele, anasema mauti imo sufuriani. Kwa hiyo anapopiga kelele katika huyu mmojawapo wa wana wa manabii, anapiga kelele kwa maana ya kwamba jamani, msile chakula kwa sababu hicho sio chakula ila ni mauti ndio imo kwenye sufuria. Anasema baada ya kelele kusikika hivyo, anasema wala hawakuweza tena kula, hakukuwa na nafasi tena wala hamu ya kula tena hicho chakula. Hakukuwepo na hiyo nafasi ya kula hicho chakula. Hakukuwepo na nafasi ya kula hicho chakula ambacho mtu alipiga kelele kwamba hiyo sio chakula, ni mauti ndio imo kwenye sufuria. Mtumishi wa Mungu Elisha alichokuwa amekifanya, akasema na nileteeni unga. Akasema wakaleta unga, akatupa ndani ya sufuria. Akasema wapakulie watu wale. Kwa hiyo maana yake Elisha alifanya kitendo cha imani ndani yake ili kubadilisha mtazamo wa watu waliokuwa wameangalia vibaya, ili kubadilisha mtazamo wa mtu ambaye alipiga kelele kwamba sufuria imo kwenye mauti imo kwenye sufuria. Ninachotaka uone ni kile kinachoonekana vibaya, una uwezo wa kubadili katika maombi. Haijalishi jambo limeonekana namna gani. Watu wanaweza wakatazama kazi, wakaona hii kazi ni mbaya sana hii, lakini wewe unaweza ukaona uzuri wa ile kazi, kwa sababu kila moja aonavyo nafsini ndivyo alivyo. Ndivyo Biblia inavyosema. Ndivyo Biblia inavyosema. Ninataka nikutie moyo. Mimi nataka nikwambie kabisa, na mimi nataka nikutie moyo kwa jina la Yesu, na Mungu akakusaidie. Hakuna biashara ndogo, hakuna kazi ndogo, lakini kinachofanya kazi yako ionekane ndogo au biashara hiyo ionekane ni ndogo ni ule mtazamo wako juu ya hiyo nafasi. Hakuna nafasi ndogo kazini, hakuna, haitakuwepo, hamna. Lakini nategemea mtazamo wako juu ya hiyo nafasi. Unaonaje? Kuna watu wanayo nafasi hiyo hiyo, lakini wanamuona Mungu kwenye nafasi hiyo hiyo. Wanamtazama Kristo, wanamtazamia katika nafasi hiyo hiyo. Hakuna nafasi ndogo kwenye kazi. Hakuna. Mimi nakuhakikishia kwa jina la Yesu. Hakuna nafasi ndogo, hakuna biashara ndogo, na hakuna hela ndogo. Hakuna kilicho kidogo kwa mtu mwenye mtazamo mkubwa ndani yake. Kwa sababu mtazamo mkubwa ndani yake ndicho kinachoweza kukupa na neema ya kutazama ile nafasi kwamba nafasi hii ndio nafasi ya kupanda hatua nyingine. Kwa sababu kama unafikiri kwamba kuna ngazi ndogo, maana yake hata ile kubwa hutafika, kwa sababu ngazi hii uliopo sasa hivi inategemea ngazi iliyoko juu, na ile ngazi iliyoko juu inategemea na ngazi ya chini. Mimi nakuhakikishia kwa jina la Yesu, na Mungu akakusaidie. Mungu akupe neema hiyo. Mungu akupe neema hiyo. Akupe neema. Inawezekana. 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 Mtazamo wako kwenye nafasi ulionayo, inawezekana huo mtazamo ndio uliokufanya ukae hapo kwa muda mrefu. Ukakaa hapo huoni msaada. Ukakaa hapo huoni kimbilio. Mimi nataka nikuambie, nataka nikuhakikishie kwa jina la Yesu. Inawezekana Mungu alipanga ujumbe huu ukufikie mahali ulipo. Inawezekana ujumbe huu imesababishwa ikufikie ili mtazamo wako ubadilike, ili utoke hapo ulipo, ili unasuliwe kwenye mitego ulioko na ulionayo sasa hivi. Lazima usikie maneno haya. Lazima ikunasue mahali ulipo. Lazima ikunasue mahali ambapo umewekwa kama mitego ya adui. Inawezekana kuna watu wanadharau kazi. Hakuna kazi ndogo kama umebeba neema ya Kristo. Ndio maana hata kama kuna watu mahali, hata kama kuna watu wanafikiri kwamba kuna jangwa, hakuna jangwa kwa waliomweka Mungu mbele yao. Kwa sababu gani?
Mahali palipo hata jangwani chemchemi inatokea. Hujaelewa ninachokisema hapa. Unajaelewa ninachokisema hapa? Inawezekana hujaelewa. Mahali ulipo, haijalishi watu wanadharau kwa kiasi gani. Wewe ukianza kukalia kwa maombi, wewe ukianza kuombea hiyo kazi yako, ukaanza kuitolea sadaka, ukaanza kuitegemeza, ukaanza kuidhabihu hiyo nafasi ulionayo, mimi nakwambia hivi, utabarikiwa mahali hapo ulipo, na itakuwa sababu ya wewe kwenda hatua nyingine. Unasema kuna watu wengine wanalalamika, wanasema mishahara midogo. Hamna mshahara mdogo. Hamna mshahara mdogo kazini. Ni mshahara mdogo kwa sababu mtazamo wako tayari, akili yako imeshaanza kuona ni mdogo. Kwa hiyo hata namna ya kumwona Mungu katika ule udogo hauna, kwa sababu tayari nafsi yako imeshaona ni ndogo. Imeshaona ni ndogo. Hauoni kama kuna neema ya Kristo mahali ulipo. Unaanza kunung'unika na kitu chochote ambacho ukianza kuona ni padogo, ukianza kuona ni ndogo. Mimi nakuhakikishia kwa jina la Yesu, hakuna mahali utavuka, kwa sababu tayari nafsi yako itatengeneza tabia ya kunung'unika. Ukianza kuona wengine waliofanikiwa unafikiri walito. Sikiliza nikwambie, na ndio tabia ya watu wengi, wanafikiri waliofanikiwa wamefanikiwa tu hapo hapo. Hapana, no. Hapana. Waliofanikiwa wameanza underground. Na kwa nini wanaanza underground? Maana yake mioyo yao waliruhusu kuona tofauti kwa kile wanachokiona. Unatamani, kama unatamani kutoka hapo ulipo, lazima uruhusu nafsi yako itoke kwenye kawaida ya wanadamu. Muone Mungu kuliko kuona nafasi. Kwa sababu hakuna nafasi ndogo. Kwa sababu hata kama nafasi inaonekana ni ndogo, kuna nafasi ambayo wewe Mungu anatamani akuonekanie. Hata kama ni padogo, hata kama unaona mwanzo wako ni mdogo, Biblia inasema mwanzo wako utakuwa ni mkuu kuliko ule mwanzo wako. Yaani mwisho wako unawezekana, kadri unavyozidi kwenda ndivyo unavyozidi kuneemeka ndani yako, ndivyo unavyozidi kuneemeka ndani, kwa sababu ni namna unavyomweka Mungu mbele, ni namna unavyomfanya Mungu katika eneo lako. Hata kama unaonekana kwamba haufai, mimi nakwambia katika kule kufaa, kuto kufaa kwako, ukamtegemea na kumweka Mungu mbele, mimi nakuhakikisha hakuna mtu kwa jina la Yesu atakayesimama mbele yako. Inategemea kwenye hiyo nafasi unasikia agizo la Mungu ndani yako kwa kiasi gani. Tatizo la watu wengi wamekaa kwa desturi za kawaida. Yaani kila mtu anayeajiriwa anaenda kwenye ajira yake, alafu anaanza kuishi kama wanadamu wanavyotaka. Wanaanza kuishi kwa machaguo ya watu, kwamba sisi ofisini huwa tunaishi hivi. Na ili kwa sababu wakati fulani Mungu amefunga, yani kuna mazingira yamefunga akili zetu. Alafu Mungu naye akishaanza kuona wewe hauenendi kwenye majukumu yako kama Mungu ambavyo anataka. Mimi nakuhakikishia kazi ulio nayo kwa jina la Yesu, mahali uliopo, kazi ulio nayo. Oh my God, my Lord, my God. Kama kuna mfanyakazi Mungu anamsikizisha sauti hii. Kama kuna mahali ulipo Mungu anataka kuonekania, nataka nikuhakikishie, tembea na Mungu kazini. Usitembee na desturi za watu. Usitembee na desturi za wanadamu. Hiyo ofisi uliopo, oh my God, my Lord. Mungu anatamani utoke kwenye hiyo nafasi uende kwenye position ya juu. Hakuna position ndogo, hakuna position ambayo Mungu hayupo, hata kama watu wanakupinga. Mimi nakuhakikishia kwa jina la Yesu, kama ukitaka kushinda na washindani wako, mweke Mungu mbele. Oh. Yaani hapa ndipo wanapopenda hapa. Haijalishi. Biblia inasema hivi kwenye Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10, anasema Yeremia anapewa agizo. Oh, Yeremia anapewa agizo. Anasema Yeremia anapewa agizo. Anapewa agizo maalum kwamba wewe uliopo hapo kazini, kwenye hiyo ofisi uliopo, wewe na Mungu amekupa hiyo ofisi kwa sababu gani? Umewahi kumuuliza Mungu, hivi umenipa hii position ni kwa ajili gani? Mimi nawaambiaga watu, unaomba upandishwe cheo. Oh my God. Unaomba upandishwe cheo kwa sababu gani? Peleka hoja mbele za Mungu. Mpe Mungu hoja. Mwambie nataka nipandishwe cheo. Ili weje?
Naam, niambie tu ili weje? Yaani wewe unataka upande cheo ili utuumize wenzio. Eh? Uwe na hoja. Tengeneza hoja ndani yako mbele za Mungu. Mimi nakwambia hivi, hauchukui round. Unapanda position. Unapanda position. Na kadiri unavyozidi kupanda, uwe na uhakika ndani yako kinachoweza ku reflect kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako ni ile nidhamu uliopo. Nataka niseme na wafanyakazi siku ya leo na wafanyabiashara. Kwa jina la Yesu, sikieni neno la Bwana. Kuna watu wengi ambao wamekwama mahali walipo kwa sababu hawana nidhamu. Nidhamu imepotea. Huna nidhamu. Huna discipline ndani yako. Huna discipline ya Mungu, huna discipline ya kazi. Huna discipline ya rohoni, huna discipline mwilini. Unakuwa mtu wa hovyo. Unategemea Mungu akuinue ili uweje? Na ngoja nikwambie, ukiona mtu ambaye hana nidhamu ameinuliwa, siku zote hakuna shetani huwa, ukiona pia watu wanaoinuliwa wanainuliwa hata kama unaona kabisa huyu hana nidhamu, lakini mbona ameinuliwa? Sikiliza nikwambie, Mungu, shetani huwa hafurahii pia anguko dogo, anafurahia anguko kubwa, anasubiri kwa sababu wewe huna nidhamu, anakusubiri upande juu kwenye ngazi. Wewe unaomba uwe mkurugenzi, hamna shida, atakufikisha mpaka uwe mkurugenzi, alafu unashangaa unateremshwa chini, unaanguka ukiwa katika hali ya juu. Uwe na nidhamu. Nidhamu ndio itatengeneza ukae muda gani kwenye hiyo eneo, ukae muda gani. Tengeneza nidhamu ndani yako, uwe na nidhamu ya kimungu. Umewahi kumwona mtu ana nidhamu ya kiungu ndani yake? Hakuna mwanadamu anaweza akamstopisha kazini, hakuna mwanadamu atampinga, hakuna uganga, hakuna uchawi kwa mtu aliye na nidhamu. Discipline, discipline ndani yako, ukawa na nidhamu. Yaani wewe huna nidhamu ndani, alafu unataka uinuliwe ili weje? Tengeneza kwanza nidhamu ndani yako. Nasema na wafanyakazi na wafanyabiashara. Inawezekana kuna biashara ulikuwa na nidhamu ukiwa na biashara ndogo, lakini leo umeinuliwa huna nidhamu. Ninapoenda leo kuomba kwa ajili ya wafanyakazi na wafanyabiashara, ninaomba pia chunguza hicho ndani yako. Inawezekana umekosa nidhamu ndani, lakini kuna position Mungu anatamani uende. Na ndio maana wakati fulani huna nidhamu. Ndio maana kuna mtu mwingine hana nidhamu ya hela, hana nidhamu. Akipata hela anachezea vibaya. Akipata nafasi anachezea vibaya, anaumiza watu kutokana na hela alionayo, anaumiza watu kutokana na cheo alichonacho, anaumiza watu kutokana na umaarufu alionao. Ninawaombea leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na huu ufunuo Mungu amenipa wa ajabu sana. Oh my God, my Lord. Oh, natamani Mungu akuonekanie mahali ulipo. Mungu akuinue, lakini aanze kukupa nidhamu kwanza ndani yako. Atengeneza, arande moyo wako, aondoe kiburi. Aondoe kiburi ndani yako, ili cheo isije kukufarakanisha na Mungu. Kuna faida gani kupata cheo? Kuna faida gani kuwa mtu maarufu duniani alafu kumkosa Mungu ndani yako? Mungu akusaidie. Hakuna kitu kizuri kama kujua kwamba Mungu ndio kila kitu. Tunapata vyote kwa sababu Mungu tunayo. Ukitaka kupata vyote, Mungu, kamata Mungu kwanza. Yes. Pepsi wamesema kamata mkubwa wao. Mimi nakwambia mkamate Mungu kwanza. Kamata Mungu kwanza. Kamata Mungu kwanza. Mengine yote anakuja. Uwe na discipline kazini mwako. Usimuumize mtu. Usimuumize mtu. Usimuumize mtu. Usiwaumize wanyonge. Hey, nawasema na wafanya kazi na wafanya biashara. Mungu awasaidie. Mnapokaa kazini, kumbukeni ninyi ni Wakristo. Msisahau. Mnapokaa kwenye kazi zenu msisahau. Mkikaa kwenye maofisi, mkakaa kwenye viti vya kuzunguka, usisahau. Wewe ni mfuasi wa Yesu. Wafuasi wa Yesu hawanaga kiburi. Wafuasi wa Yesu huwa hawaumizi wengine, hawanyanyasi, hawakejeli, hawanyanyapai wasio nacho. Ukiinuliwa, uinuliwe ukiwa na Mungu. Ukiinuliwa huna Mungu, taanguka tu. Leo nataka nikaombe.
Na kama uko mahali popote, nataka nikuombee mahali ulipo. Nataka nikuombee. Mungu asikupungukie. Uliye nayo vita kazini, Mungu akuinue. Mungu akulinde na hivyo vita. Mungu akupe kushinda dhidi ya wale washindani wako. Kama kuna vita imekaa vibaya, huelewi kwamba mchungaji hapa sielewi naenda wapi. Mimi nakwambia, Mungu hatakaa akuaibishe. Kimtegemea Mungu, wakimtegemea Mungu hawezi kukuacha. Kimtegemea Mungu hawezi kukuacha. Ninachotaka leo, nina maombi, ninaenda kukuombea. Ninaomba juu ya wafanyakazi, ninaomba ufalme wa Mungu kazini mwako. Hicho ndicho Roho wa Mungu anachoniambia leo. Niombe juu ya ufalme wa Mungu kazini mwako. Niombe juu ya ufalme wa Mungu kwenye kazi yako. Nikiomba ufalme wa Mungu uje kazini mwako, hakuna mtu atakayekutendea vibaya. Kwa sababu gani? Sheria, kanuni na taratibu itakayokaa ofisini mwako ni kanuni ya ufalme wa Mungu. Kwa sababu ufalme wa Mungu ukishuka, unashuka na sheria za Mungu, unashuka na kanuni za kimungu. Hakuna uganga, hakuna uchawi, hakuna ulozi, hakuna ushirikina. Haijalishi kwenye huo mji watu hawafanikiwi mahali ulipo. Kuna watu wanasema, mchungaji, huku nilipo hakuna anayefanikiwa kwenye hii ofisi, hata mtu aliyenitangulia ameondoka kapa, ameondoka zero. Mimi nakwambia wewe hautafanana na huyo mtu. Mimi nataka nikutangazie kwa jina la Yesu, wewe sio wa kuishi kama wengine wanavyoishi. Wewe ukuishi kwako unaishi kwa manufaa ya ufalme wa Mungu. Mungu hatakaa kuaibishe, hatakaa kuache, hatakaa kupungukie, na neema ya Mungu itakuwa pamoja na wewe. Maada maombi haya mahali ulipo umeyapokea kwa imani, mimi nakuhakikishia leo ni Jumamosi kwa jina la Yesu, tarehe 6 leo. Leo ni tarehe 6 siku ya Jumamosi. Mimi nakuhakikishia kwa jina la Yesu, baraka za Mungu zitaenda na wewe mahali ulipo. Na ninapoomba, mwambie Mungu haya maombi yakawe ya kwangu. Mimi siwezi kujua haya maombi leo yameachiliwa kwa ajili ya nani. Kila mmoja ambaye ni mjanja, mtu mjanja atayadaka maombi haya. Na mimi nataka nikwambie, tunaenda kuomba mbele za Mungu aliye hai. Naenda kuomba kwa ajili yako. Naenda kuomba kwa ajili yako. Na hiyo kazi yako kwa jina la Yesu, Mungu akakupe ufunuo kufanya kwa ufanisi na kwa ustadi mkubwa, na Mungu akakubariki, na Mungu akakupe neema, na Mungu akakuinue, na Mungu akakuonekanie, usio wa kunung'unika. Bwana akakuonekanie, Mungu akakupiganie. Kama kuna watu wamesimama kinyume na wewe, Baba Mungu Mwenyezi akakusimamie. Jehova Shama akawe ngao yako. Kama kuna watu wamepanga vibaya juu ya nafasi ulionayo, juu ya nafasi ambayo Mungu anatamani akupe, kama kuna waliochelewesha, kama kuna mbingu zimekaa vibaya kwa ajili yako, kama kuna watu wamekufarakanisha na mabosi wako, kama kuna madhabahu imekaa vibaya juu ya maisha yako, leo hii ninakuambia kwa jina la Yesu, nyota yako itaenda kung'aa kazini mwako. Utabarikiwa nyumbani, utabarikiwa na shambani. Unapoinuliwa, waheshimu wa nyumbani mwako, mheshimu na mkeo, mheshimu na mumeo, waheshimu na watoto wako. Ujue Mungu amekuinua kwa ajili ya kanisa na ufalme wake. Usiliache kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Naomba nikaombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa miungu, katika jina la Yesu, sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa na neno lako, sawa sawa na neno lako katika Kumbukumbu 28, kwamba utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako na kuisikia na kushika njia zake, baraka hizi zote zitakufikia. E Mungu, katika damu ya Yesu, ninakushukuru Mungu kwa wasaa uliotupa, wasaa uliotupa na wafanyakazi hawa. Umetupa faraga nzuri pamoja na hawa wafanyakazi. Umetupa faraga nzuri, tumetafakari neno lako pamoja na hawa wafanyakazi na wafanyabiashara. Wanafanya kazi kwenye ofisi zao. Wamefanya kazi, wengine wamefanya muda mrefu hawajawahi kupanda cheo. Wengine wamefanya muda mrefu hawaoni kibali kazini. Wengine wamefanya biashara muda mrefu hawaoni faida ya kazi. Baba, katika jina la Yesu, Ninawaleta mbele za uso wako, wabariki na kuwatunza kwa jina la Yesu. Waneemeshe kwenye kazi zao kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ninaomba neema yako e Bwana ikawe juu yao, kazidi kuwafunika kwa damu ya Yesu. Baraka na neema Mungu ikawafunike kwenye kazi zao, ukazidi kuwafunika kwa jina la Yesu, ukazidi kuwapa neema na kibali kwenye kazi zao. Mungu, kwa damu ya Yesu, ninawasogeza hao wafanyabiashara ambao Mungu anasema hatuoni kibali kwenye biashara zetu. Baba, kwa jina la Yesu, ninawaleta mbele za uso wako, ninawasogeza kwenye madhabahu, ninawadhabihu kwa damu ya Yesu, ninawasogeza kwako e Bwana kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Mungu kawasaidie, kawanasue kwa damu ya Yesu na kila mitego ya adui kwenye kazi zao. Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako e Bwana Mungu, kwa damu ya Yesu, ninatubu kwa ajili ya nafasi ambayo Mungu pengine hata waliowatangulia wametenda vibaya. Ninatubu Bwana Yesu kwa ajili ya kila uovu na kila dhambi ambayo Mungu inatazamwa juu yao. Ninatubu Bwana Yesu, ninaomba toba kwa ajili yao, ninaomba toba kwa ajili ya ofisi zao, ninaomba toba kwa ajili ya hizo nafasi zao. Inawezekana kuna mahali kuna dhambi nakumbukwa juu yao, kuna uasi unakumbukwa juu yao. Baba, ninaomba toba ye Bwana, ninaomba toba Mfalme, katika jina la Yesu. Yesu wasaidie katika jina la Yesu. Ninawasogeza mbele zako, ninawasogeza madhabahuni, ninawasogeza kwako kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Damu ya Yesu ikawafunike, nguvu za Mungu zikawe juu yao. Ninaomba mfuatilie huyu ambaye Mungu yuko tayari kutembea pamoja na wewe, usimpungukie kwa damu ya Yesu. Baraka zako Mungu ikaambatane pamoja nao, neema yako ikaambatane pamoja nao katika jina la Yesu. Mungu, naomba usiwaache wala usiwapungukie katika jina la Yesu. Ninawadhabihu mbele zako, ninadhabihu na kazi zao, ninadhabihu na majukumu uliowapa e Bwana. Wengine wanakutana na vita kazini, wengine wanakutana na vita ya kukataliwa katika jina la Yesu. Wengine wamefarakanishwa na vyeo vyao, wengine wamefarakanishwa na ofisi zao, wengine wakikaa ofisini kila siku wanaugua. Baba, ninawasogeza kwako katika jina la Yesu. Kila kilichokaa vibaya kwenye ofisi zao ninawasogeza mbele zako kwa jina la Yesu. Baba, wewe ndio unawainua e Bwana katika jina la Yesu. Mungu liye hai, kwa damu ya mwana kondoo, kila ambaye Mungu ameunganishwa na marafiki wabaya kazini, Mungu katika jina la Yesu ninawaleta mbele zako, wasaidie na kuwalinda, walinde Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Baraka zako na neema yako ikawe juu yao, neema na baraka Mungu ikawafunike kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ali hai, ninabomoa kila maashera na kila madhabahu ya za kiganga, za madhabahu za washirikina na walozi na wapiga ramli katika jina la Yesu, na wanajimu na wasoma nyota kwa jina la Yesu. Ninaandika kwa damu ya mwanakondoo kwenye ulimwengu wa roho kwamba huyu mtu ni wa kubarikiwa, huyu mtu ni wa kuinuliwa, huyu mtu ni wa kubarikiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu. Mungu kawe pamoja nao, mkono wako ulio hodari kawanasue mahali walipo katika jina la Yesu. Majina yao yaliyochafuliwa ninayaombea kuanzia leo, watakase majina yao. Mungu li hai. Kuna wengine hata majina yao yakisikiwa, wao watu wanajisikia vibaya. Mungu katika jina la Yesu, inawezekana Mungu majina yao yamefarakanishwa na mafanikio. Mungu kawanasue Bwana, baraka zako ziambatane pamoja nao, ziambatane pamoja nao, ziambatane pamoja nao. Wabariki hao wafanyakazi, wabariki Mungu walioko, Mungu li hai, walioko mkoa wa Arusha, walioko mkoa wa Kagera, walioko mkoa wa Simiyu, walioko mkoa wa Arusha, walioko mkoa wa Kilimanjaro, wafanyakazi walioko mkoa wa Manyara katika jina la Yesu Kristo, walioko mkoa wa Dodoma, walioko mkoa wa Dar es Salaam, walioko mkoa wa Mtwara, kila mkoa nawaleta mbele zako, kila wilaya ndani ya nchi hii ninawasogeza mbele zako, wafanyakazi wote ninawasogeza mbele zako katika jina la Yesu. Ninatamka ufalme wa Mungu ndani yao, ninatamka ufalme, ninatamka upenyo wa kimungu, ninatamka upenyo kwa jina la Yesu. Walioko taasisi binafsi, walioko sekta binafsi, ninawaleta mbele zako, ninawaleta kwako e Bwana, ninawasogeza mbele zako, walioshikiliwa muda mrefu, walioonewa e Bwana. Baba, sawa sawa na Isaya ile 41 unasema tutakuwa mbali na kuonewa, utatuweka mbali na kuonewa, utatuthibitisha katika haki e Bwana, katika jina la Yesu. Baraka na neema, uzima katika jina la Yesu Kristo ali hai. Wewe ni Mungu unaishi na kutawala e Bwana.
Katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, uwe ngao na kigae kwao, uwasaidie kwa jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili yao, ninaomba kwa ajili ya mioyo yao, ninaomba Bwana wasiangamizwe kwa ajili ya kazi zao, katika jina la Yesu. Mungu kawanasue, Mungu wakingie mabaya, wasaidie Mungu liye hai. Wanasue kwa damu ya Yesu. Kuna waliokata tamaa kwenye kazi zao, Mungu katika jina la Yesu wasikate tamaa, wanasue, wanasue. Wanasue kwa jina la Yesu, wanasue kwa damu ya mwana-kondoo. Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, baraka na neema Mungu ikawe juu yao, kawasaidie, kawasaidie Roho Mtakatifu, wape neema, wape baraka kwa damu ya mwana-kondoo. Mungu usiwaibishe kwenye kazi zao, usiwaibishe kazini mwao, usiwaibishe kwenye biashara zao. Hawafanya biashara ambao Mungu hawaoni faida, Mungu wanasue, wape faida. Mungu li hai, wewe ndiye Mungu unayesema utatufuna, ndiye Mungu unayetufundisha kupata faida. Wape elimu yako, wajaze elimu yako Mungu, ili Mungu apate faida kazini, ili Mungu apate faida kwenye kazi zao, ili Mungu apate faida kwenye kufanya kazi zao, ili Mungu apate faida Mungu kwenye biashara zao. Wape faida Mungu li hai, hata kama wako katika uchumi mdogo, Mungu wanasue. Wape faida kubwa kubwa kwa damu ya Yesu. Wape faida kazini, wape nidhamu katika kazi zao katika jina la Yesu. Mungu li hai, ninaomba Mungu katika jina la Yesu, kwa maombi haya, kwa maombi haya akaone upenyo, kwa maombi haya katika jina la Yesu. Huyu ambaye Mungu alikuwa anaomba kupanda cheo kwa muda mrefu, Mungu akapande cheo kwa damu ya Yesu. Ninaomba Mungu kamfuatilie huyu mtumishi wako, kamsaidie kwa damu ya Yesu. Baraka zako ziwe juu yake, ukazidi kuwa pamoja nao, ukazidi kuwaunganisha na baraka zako, ukazidi kuwapa neema na uzima katika jina la Yesu. Ninaomba Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakusihi Mungu kawafuatilie, kawafuatilie Roho Mtakatifu, kawafuatilie Mungu aliye hai, kawafuatilie kwa damu ya mwana-kondoo. Ninatamka kwa jina la Yesu, ninatamka kwa damu ya mwana-kondoo, kila madhabahu ambayo Mungu imewapinga kwa muda mrefu, kila uganga uliosimama kinyume chao, kila uganga uliosimama kinyume chao, kila uganga na kila mtu aliyesimama kinyume chao, leo hii kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, ninapiga upofu kila madhabahu iliyowafuatilia kwa muda mrefu, kila uganga uliowafuatilia mahali ambapo majina yao yamezikwa, ninaenda kuyafufua kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inanyunyiza juu ya malango yao, ninanyunyiza juu ya malango yao, oh, kwa damu ya Yesu, oh, katika jina la Yesu. Kwa sababu tu ya hiyo nafasi wamefarakanishwa na ndoa zao, ndoa zao zina migogoro, ndoa zao zina vita, ndoa zao zina shida. Katika jina la Yesu ninaomba, e Mungu liye hai, kawape neema, kawape kibali kwa jina la Yesu. Baraka zako zikawafuatilie, damu ya Yesu ikapate kuwafunika. Ninakusihi Mungu kawafuatilie. Mungu liye hai, kila mtu kwa jina lake, kila mfanyakazi kwa jina lake, kila mtu mfanyabiashara kwa jina lake, kila mfanyabiashara kwa jina lake, kila mfanyabiashara kwa jina lake. Yesu, katika jina la Yesu, leo hata aibika kwa jina la Yesu. Baraka zitaambatana pamoja naye. Ninafuta aibu iliyotamkwa juu yao, ninafuta aibu iliyotamkwa kwa jina la Yesu. Hiyo aibu iliyotamkwa kwa jina la Yesu ninafuta kwenye hiyo ofisi, ninafuta kwenye ofisi zao kwa jina la Yesu. Kila mtu aliyeandikiwa barua ya kuwajibishwa leo, hiyo aibu kwa jina la Yesu ninafuta kwa damu ya mwana kondoo. Mungu le hai, ninawapatanisha e Bwana na wafanyakazi wenzao. Baba, katika jina la Yesu, baraka zako ziwe juu yao, neema yako iwafunike Baba kwa damu ya Yesu. Nami ninaomba kwa ajili ya watu hawa e Bwana, ninaomba kwa ajili ya watu hawa wengine, Mungu le hai, katika jina la Yesu ninaomba Roho Mtakatifu kawafuatilie mahali walipo, kawafuatilie Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Mungu asante kwa sababu ni Mungu uliyejaa neema. Wengine wanaomba ajira mahali walipo, Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Wengine wamezunguka wanaomba ajira, Mungu uliye hai, kawafuatilie Mungu Jehova Shama katika damu ya Yesu. Wale wanaoomba ajira, kawape ajira kwa damu ya Yesu, katika damu ya mwana kondoo, kawaheshimishe roho uzima. Ninamwombea huyu mtu e Bwana, huyu mtumishi wako ninamwombea, ambaye Mungu pengine yuko mikoa yote mahali alipo, Mungu uliye hai, mahali alipo kafuatilie Bwana. Oh, mkono wako sio mfupi Hata usimfikie huyo mahali alipo, e Bwana. Ninaomba maombi haya kama maombi ya Agano Jipya kwa ajili ya mioyo yao, nikinyunyiza damu ya Yesu, damu inayonena mema, damu inayonena mema, e Bwana Mungu, usimwache. Usimwache Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Mwingine amekataliwa na ndugu, mwingine anapigwa vita mpaka na ndugu zake, Mungu aliye hai. Mwingine haoni faida ya kufanya kazi. Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Mifuko yao ni kama imetoboka. Ninakuja mbele zako kama kuhani, e Mungu, kwa ajili ya mioyo yao. Mungu, ninakusihi Mungu, kawafuatilie. Mungu, ninanyunyuza damu ya Yesu juu ya mifuko yao, ili hiyo damu ya Yesu katengeneze mifuko sawa sawa katika jina la Yesu. Waliokumbwa na magonjwa kaachilie afya njema ndani yao katika jina la Yesu. Baraka zako Mungu ikawafuatilie. Ninakusihi Bwana Yesu Mungu, neema yako ikawe juu yao, usiwapungukie kwa damu ya mwana kondoo. Roho Mtakatifu, ninaomba Mungu le hai, ninawadhabihu kwako Mungu le hai. Ni kweli, ni kweli, wakati fulani wanajihisi ni wadhaifu sana mbele zako. Oh, wengine wanasema sisi ni wadhaifu, hatufai hata kuinuliwa. Wewe ni Mungu naye wainua kilicho kinyonge ili kuaibisha vyenye nguvu. Huyu mtumishi wako anasema, sina connection yoyote katika dunia hii, sina namna, sina mtu wa kunifahamu katika ofisi yoyote. Anasema mimi ni nani nipande cheo? Mimi ni nani nipate ajira? Wewe ni baba yake, wewe ni Mungu wake, wewe ni mfalme wake, wewe ndiye mtetezi wake, wewe ndio refa wake. Hana refa yeyote katika dunia hii. Oh, hana refa yeyote katika dunia hii. Lakini wewe ndio msaidizi wake, wewe ndio utatangulia mbele yake. Umemwambia Yoshua, nitakuwa mbele yako, nitatangulia mbele yako. Ukamwambia mtumishi wako Musa, ukasema, oh, nitaenda pamoja nawe ili nami nitakupa raha. Baba, katika jina la Yesu, nenda pamoja na huyu mtumishi wako, nenda pamoja na huyu mtumishi wako, nenda pamoja naye, uso wako kawe pamoja naye. Anapokaa ofisini uwe pamoja naye, anapoenda mahali popote uwe pamoja naye, nguvu zako ziwe pamoja naye katika jina la Yesu. Tunapoona wengine wanainuliwa, wewe Mungu kamuinue na huyu mtu wako, e Bwana, kamuinue ili jina lako litukuzwe, ukamuinue ili jina lako likainuliwe, ukamuinue ili Mungu jina lako likainuliwe Bwana, kwa neema yako katika jina la Yesu. Baraka na uzima zikapandate maponya naye, kawe pamoja naye, uso wako kawe pamoja naye, uso wako kawe pamoja naye, uso wako kamwatamie Bwana, uso wako kamwatamie Roho Mtakatifu, uso wako, nguvu zako Mungu zikawe pamoja naye, malaika wa zamu akamzingire pande zote katika jina la Yesu. Na hiyo ofisi yake Mungu ninaizingira kwa damu ya Yesu, mahali na hicho kiti anachokalia kwenye ofisi Baba, katika jina la Yesu ninanyunyiza damu ya Yesu katika damu ya mwana kondoo. Oh, jina la Yesu likawe ngome yao Bwana kila wakati. Ninawaombea wale ambao wamepewa demotion kwenye ofisi zao Baba, katika jina la Yesu ninawarudishia hiyo nafasi kwa damu ya mwana kondoo. Oh, hiyo nafasi ikawarudie kwa damu ya Yesu. Kila aliyeshushwa cheo kwa sababu ya vita, kwa sababu ya fitina, kwa damu ya Yesu Kristo ali hai, kila fitina kwenye ofisi zao, hizo fitina na viondoa kwenye ofisi zao, na viondoa mbele zako kwa damu ya Yesu. Oh, Roho Mtakatifu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu zikaingie kwenye ndani yako sahihi. Hakuna atakaye kuzuia kuanzia sasa. Baraka za Mungu zikufunike kwa jina la Yesu. Hakuna madhabahu itakayokuzuia, hakuna uganga utakaokuzuia, hakuna fitina itakayokuzuia, hakuna kikao kenye nguvu iliyo na nguvu ya kukufitini. Hakuna kikao, hakuna kikao kwa jina la Yesu iliyo na nguvu ya kustahimili jina lako. Jina lako naambatanisha na jina la Yesu. Hata wakuu wa makuhani walipokusanyika wakasema, tutawapata wapi namna ya kumtuhumu mtu huyu? Hakuna mahali wataona, hakuna mahali wataona jina lako, hakuna uganga utakaoona tena jina lako kuanzia leo. Ninaficha jina lako ndani ya jina la Yesu. Ninaficha jina lako ndani ya jina la Yesu. Ninaficha jina lako ndani ya jina la Yesu. Hicho cheo naficha ndani ya jina la Yesu. Hakuna uganga utakaoona jina lako. Hakuna wapiga ramli Kuanzia saa hii pokea baraka hizi kwa jina la Yesu. Hakuna kwa damu ya mwana kondoo, hakuna kwa jina la Yesu. Ninafuta kwa jina la Yesu kila madhabahu itakayokupinga, ninatamka mwisho wa hiyo madhabahu. Oh, kila madhabahu itakayokugusa, naachilia tetemeko kwa jina la Yesu. Kila madhabahu itakayokupinga kwa jina la Yesu, na kila kikao kitakayojaribu kujadili jina lako, wakutane na upenyo wa kimungu ndani yao. Hey. Hakuna watakaonena vibaya. Kila ulimi, Biblia inasema kwenye Isaya 54, anasema kila ulimi utakao kuhukumu tutahesabu kuwa ni mkosa, na mkosaji anaadhibiwa. Na mimi naadhibu hiyo madhabahu na huo ulimi utakaonena vibaya juu yako, huo ulimi utakaonena vibaya kwenye ofisi yako kwamba fulani hafai, huo ulimi ninaenda kuhukumu leo kwa jina la Yesu. Na baraka za Mungu ziambatane pamoja nawe kwa damu ya mwana kondoo. Asante Mungu uliye hai kwa sababu ya majira haya. Wewe ni Mungu unayeishi na kutawala. Ninakushukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya kutupa faraga hii pamoja na hawa watumishi wako ambao Mungu amekuwa akifuatilia. Inawezekana mahali walipo, Roho Mtakatifu kawasaidie. Mungu uliye hai, kwa damu ya mwana kondoo. Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Inawezekana leo wako weekend, na weekend hii tumeona Mungu tutafakari majukumu haya ambayo umetupa pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu, wanao subiri ajira ukawape wewe peke yako, na ukawape neema kutembea pamoja nawe kwenye ajira zao. Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, ninakusihi Mungu usiwaache, mioyo yao ikaambatane pamoja nao, maana sawa sawa na Yeremia unasema nitafanya agano la milele pamoja nao, ya kwamba mimi sitawaacha na wao wasiniache, wawe kwangu wana na mimi niwe Mungu wao. Baba, kawe Mungu wao, kawe Mungu wao, na wewe Mungu kawe baba yao, kawe Mungu wao, kawe Mungu mwalimu wao, kawafundishe Mungu le hai katika jina la Yesu. Na kila mtu atakayemtazama mtu huyu akaone kwamba amekubalika na Bwana katika jina la Yesu. Baraka zako na neema yako ikawe pamoja naye. Mungu, asante kwa faraga hii, asante kwa upako huu ulioachilia kwetu. Baba, asante kwa sababu ya huyu mtu wako, Bwana, kambariki na kumtunza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa sababu ni mwema, katika jina la Yesu. Amen, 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 amen. Na imekuwa kwako kwa jina la Yesu, na imekuwa kwako kwa damu ya mwana kondoo, na imekuwa kwako kwa jina la Yesu, na imekuwa kwako kwa damu ya Yesu. Na Mungu akakubariki. Zingatia mambo yafuatayo. Zingatia mambo yafuatayo. Zingatia mambo yafuatayo. Unapokuwa kazini, tamani kuyatenda mapenzi ya Mungu. Unapokuwa kazini, usiishi kama wanadamu wanavyoishi. Oh, hujanielewa ninachokisema hapa. Mtazamo wako uwe tofauti na watu wa dunia. Ishi kama mtu aliyembeba mfalme wa wafalme. Wewe unafanya mchezo. Mungu akiwa ndani yako, nani anaweza akakupinga? Tengeneza nidhamu ya Mungu ndani yako. Mungu hata akakuache. Mungu anawapenda wale wanaomheshimu. Ndio maana anasema, ndio maana Biblia inasema watu wengi wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kukosa tu maarifa ya nidhamu ndani yako kazini ndicho kinachokuweka hapo muda mrefu. Hakuna mtu aliyembeba Mungu kwa nidhamu ndani yake kwenye ofisi alafu akakaa muda mrefu bila kupata cheo kingine. Kwa sababu Mungu anatamani wale wale waliotembea naye kwa nidhamu, kwa hofu na kutetemeka. Kasome Mithali. Yaani maana yake kumweka Mungu mbele kwanza, kutotegemea fahamu zako na akili zako, ni kutembea na Mungu kwa nidhamu, kwa heshima, kwa hofu na kutetemeka. Alo, mimi nakwambia hautakaa hapo muda mrefu. Na inawezekana neno hili limekuja kwa wakati huu, ili mahali ulipo utakapotengeneza roho ya nidhamu, Mungu akuinue mahali ulipo. Na mimi nakwambia hivi, utakapokubali kutembea na Mungu kwa nidhamu, hakuna uganga utakao kusumbua. Mimi nakwambia hivi, hakuna kitakachokaa mbele yako. Yoshua aliambiwa, hakuna kitakachosimama mbele yako. Hakuna. Hakuna uganga. Hakuna uchawi. Hakuna mtu, hakuna fitina, hakuna uongo.
Hakuna, hakuna, mimi nakwambia hakuna kwa jina la Yesu. Kama akili yako inasema mimi sio mtu maarufu, nitawezaje? Mimi nakwambia hivi, Mungu atembei na watu maarufu. Na usifikiri utainuliwa kwa sababu ni maarufu. Na mtu anayepata kazi kwa sababu ya refa wa kibinadamu aliyesimama kule, wewe tegemea hiyo kazi utatumika kwa akili zako. Lakini cheo, kama kuna cheo kiko mbele yako, kama kuna position Mungu anatamani ukamtumikie kwenye level fulani, maana yake Mungu ndiye anayekudirect. Na ngoja nikwambie, kuna watu wanatakiwa wanielewe vizuri hapa. Kuna watu hapa kabla hawajapanda vyeo huwa wanakuwa na taarifa kwanza. Immediately Mungu anazungumza na wewe. Anakuambia jiandae saa hii unakuwa unaenda level fulani. Kwa hiyo unaanza kuandaa moyo wako, unaanza kuandaa nidhamu kwa ajili ya position fulani. Sasa wewe kama wewe ndani yako, mtazamo wako, wewe unaona, badala watu wanaona mafanikio, wewe unaona mikwamo. Wewe watu wanaona position ya nyingine, wewe unaona, wewe mtazamo wako unaona kama huyu mwana wa manabii kwenye hiyo kitabu cha pili cha Wafalme anasema, mtu wa Mungu, kilicho sufuriani ni mauti. Haoni chakula. Huoni chakula kwenye kazi, unaona mauti. Tengeneza mtazamo wako kwa njia ya maombi, na jina la Yesu likusaidie. Mungu akakubariki, na Mungu ya uso wa Bwana ukaende pamoja nawe. Neno langu la kukusaidia saa hii, tengeneza nidhamu ndani yako. Nidhamu ya kazi iwepo. Fanya kazi kwa bidii. Sio unaenda kazini alafu ngoja nikwambie, kama mimi ni mchungaji wako alafu unaenda kazini eti unachati, hiyo ni dhambi. Unabidi unaporudi ni kuongoze sala ya toba kwanza. Unachati kazini? Unachatije kazini? Kuna muda wa kutafakari. We muda wote chatting, all whole day chatting. Hiyo ni mbaya, tabia mbaya, huna nidhamu. Ndio maana ukichati kazini unachati mpaka kanisani, kwenye ibada unachati tu. Huna muda wa kazi. Watu wanakuja, wateja wanakuja. Kama uko unawahudumia watu, wateja wanakuja kazini, kwenye ofisi yako. Badala una nini unasema samahani, unasemaje huko na chat. We, nisikukute. Sala ya toba inakuhusu. Na kama ni utengo unakuhusu. Haiwezekani. Tunakuombea alafu wewe unaenda kufanya masihara kazini. Unafanya kazi kwa bidii, kwa hofu. Ukijua kwamba unamtumikia Mungu kwenye nafasi uliopo. Kwa sababu Mungu anapokupa hiyo position, maana yake kuna kitu unatakiwa upitishe cha kifalme. Yaani maana yake wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa ufalme wa Mungu. Maana yake kuna kitu Mungu anatamani apitishe cha kifalme katika hiyo ofisi. Haijalishi watu wabaya wapo, lakini kuna kitu Mungu anataka apitishe. Anatafuta nani? Anamtafuta mtu ambaye yuko tayari kutembea pamoja na yeye ili umpitishe kitu cha kifalme katika hiyo ofisi ulionayo. Sasa yule ambaye anatakiwa apitishe kitu cha kifalme ndio anayekaa na chati kazini. Watu watakuheshimu namna gani? Unawakwaza watu ofisini. Mungu akusaidie. Kwa sababu unapotakiwa kuinuliwa pia tengeneza mfumo wa nidhamu, ile system ya discipline ndani yako. Usiwe na chembe chembe cha kiburi, cha dharau ndani yako. Tengeneza nidhamu na Mungu atakusaidia. Mungu akubariki kwa faraga hii. Najua weekend hii imeenda vizuri. Na kama Mungu amekufikisha najua kuna ujumbe huu umeletwa kwa ajili ya mtu. Huu ujumbe umeletwa kwa ajili ya mtu fulani. Kama imekufikia, Mungu akuvushe. Kuna watu naona wanainuliwa, lakini wamebaki walipo kwa sababu nidhamu wamekosa. Na Mungu anasema wakiinuliwa wataniacha. Tafakari ndani yako. Ukiinuliwa utamwacha Mungu. Nashangaa sana. Nashangaa. Mungu akupe kiu na shauku ya kumpenda Mungu. Hata kama unapigiwa makofi, wewe usikubali hayo makofi ya kwako. Peleka kwa Bwana. Hiyo nidhamu ikae ndani. Kae ndani yako. Hakuna kitakachokuzuia. Hujaelewa ninachokisema. Yusufu kilichomlinda ni nidhamu. Alikuwa na nidhamu na Mungu wake, haijawahi tokea.
Alikuwa na nidhamu. Hata akiwa gerezani, bado gereza halikusababisha nidhamu yake ipotee. Ninyi mnasemaga gerezani kuna watu wenye matusi. Wao unafanya utani. Mtumishi wa Mungu alikaa kule gerezani. Alilinda nidhamu na akatoka. Pamoja na alitoka gerezani na akatoka na akawa waziri mkuu. Yaani wewe fikiri, alitoka gerezani na akawa waziri mkuu. Nidhamu ilimtoa kule na akakaa kwenye position yake ile ile. Nidhamu itakupitisha mahali ambapo, yani maana yake nidhamu inakusababisha namna unavyo mheshimu Mungu ndani, ule uchaji wa Mungu ndani yako, ile hofu ya Mungu ndani inaweza ikakupitisha mahali ambapo hakuna kawaida ya mtu kupona, lakini ule uchaji ukakuponya. Namna unavyompenda na kumheshimu Mungu, vivyo hivyo ndivyo itakavyotengeneza nidhamu ndani yako, na namna hiyo itakuponya na kukupitisha mahali ambapo hakuna mtu kawaida. Watu watasema jamani, hapa hakuna kawaida ya mtu kutoka hapa akiwa salama. Wanasema wewe, mimi nakwambia kuna hatua fulani unaweza ukapita, watu wanasema huyu mtu anaangamia. Hakunaga mtu anayepona katika hali hiyo, lakini wewe utapona. Hofu, hofu ya Mungu, fear. Mpende Mungu, tengeneza ndani yako mfumo wa kumfanya Mungu awe Mungu wako hata kama mambo hayawezekani kwa akili zako. Kazini unaona ni magumu. Sikiliza nikwambie, kama unaenda ofisini, tengeneza mfumo ndani yako, watu wa ofisini mwako wajue kwamba huyu mtu ni mjumbe wa ufalme wa Mungu. Wajue, wasiambiwe wewe unakosea. Tatizo wanaambiwa, wanafikiri ni umbea. Wadhihirishie kwamba wewe ni mjumbe wa ufalme wa Mungu ndani yako. Kwa hiyo wajue tabia yako sio tabia ya mwilini, ni tabia ya rohoni. Kwa hiyo kama watu wako chini yako, watengenezee system kwamba muda huu ni muda wa Mungu, muda huu ni muda wa Mungu. Na maneno yako, Biblia inasema, anasema kwenye Yoshua, maneno yako, kitabu hiki kisiondoke kinywani. Maana yake kila wakati unapotamka neno, usitamke neno kama mpagani. Kama imekupenya, Mungu akusaidie. Kuna watu, kuna Wakristo wanaishi kazini. Oh my God, my Lord. Kuna watu wanaishi kazini kama wapagani. Unaishi kazini kama mpagani, alafu unangoja msaada. Jumapili ndio unakutana na Ukristo. Una uhakika na Mungu uliye naye? Unaongea kazini, watu wanasema jamani, jamani, jamani. Watu hawana hamu na wewe kabisa, hawana hamu. Wafanyakazi walioko chini yako hawana hamu. Wafanyabiashara wenzako hawana hamu. Matusi yanatokea kwenye kinywa chako, kile ambacho unanena baraka kwenye kazi yako. Bwana akakusaidie. Ninakuombea kwa jina la Yesu, na Mungu aende pamoja nawe. Ilikuwa ni faragha fupi tu kwa ajili ya wafanyakazi na wafanyabiashara. Mungu akakupe nidhamu kazini, kwenye biashara akakupe nidhamu, na baraka za Mungu ziende pamoja nawe, na Mungu akufanyie wepesi. Ukiwa umebarikiwa mahali popote ulipo, usichoke kutoa ushuhuda. Kila aliye na mwana hakosi ushuhuda. Na Bwana akubariki sana. Kamtangaze Mungu wako, kaseme ni Bwana amenitendea. Na Mungu akakusaidia, akakulinde kazini na akupe kibali. Na baraka za Mungu ziende pamoja nawe kwa jina la Yesu. Amen.